Alafu sasa hivi msemo mmoja tu. Ipende Yanga uende peponi.
Eh?
Maana tuna Yesu sasa hivi.
Yesu?
Tuna Jesus.
Kwa ukipenda Yanga?
Sasa hivi ipende Yanga uende peponi. Ipende Simba uende jehanamu.
Na mzee wangu habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Wewe kama mshabiki wa Yanga ambaye tumekukuta hapa kwenye eneo, kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga. Usajili wa Yanga wewe kama shabiki unaweza kuuzungumzia?
Mimi usajili wa Yanga kwa mwaka huu nauona ni usajili ambao unakwenda kutupa matumaini ya wanayanga kuona kwamba tunaweza tukafanya vizuri. Na yule mwanayanga yoyote ambaye anatarajia kushangilia Yanga awe mwangalifu sana, anaweza akalemaa mdomo kama kila wakati ataendelea kuishangilia Yanga, kwa sababu kila wakati anaweza akalemaa mdomo kwa kuishangilia Yanga kila itakapokuwa inafanya vizuri mpaka msimu huu unakuja kuisha.
Anaweza kalema? Mzee wangu, hii confidence unaipata wapi? Yani kwamba huku kujiamini huku unakupata wapi?
Mimi nakupata kulingana na usajili unaofanyika kwa hivi sasa, kwa sababu usajili unaofanyika kwa hivi sasa unamlazimisha mwana Yanga aanze kushangilia kwa kila mechi Yanga atakayoicheza. Isipokuwa sasa mimi natoa uangalifu kwamba kila mwana Yanga ajiangalie sana, asije akashangilia mpaka msimu huu kuja kuisha, anaweza akajikuta amelemaa mdomo kwa ajili ya kushangilia, kwa sababu kila itakapokuwa inaingia uwanjani unalazimika kushangilia.
Bana mzee wangu, mimi nataka kujua huu ujasiri wewe unaopata, kwa sababu msimu uliopita tumeona mmesajili wachezaji takriban 10 na lakini wamekuja wameonekana hawakufanya vizuri kama matarajio yenu. Huoni kama na hii inaweza katokea msimu?
Hapana, unajua unajifunza kulingana na makosa unayoyafanya. Kwa hivi sasa naamini hao viongozi wa Yanga wameweza kujifunza kulingana na huko walikokuwa wakifanya. Misimu iliyopita wameweza kusajili na usajili waliosajili hawakuamini. Kwa hiyo hivi sasa tena wanasajili kwa hasira. Manake sasa hizi zingine sasa zinakwenda kwa hasira. Kwa maana hiyo ndio maana najiridhisha kabisa kuweza kuona kwamba kila mwana Yanga sasa hivi ajiandae kushangilia. Lakini natoa uangalizi vile vile kwamba ajiangalie, anaweza akalemaa mdomo kama ataendekeza kushangilia kupita kiasi, kwa sababu kila mechi itakayoicheza Yanga lazima ushangilie.
Bana
Sasa katika kushangilia kwako wewe sasa usije ukajikuta mpaka msimu unakuja kuisha wewe umeshalemaa mdomo.
mzee wangu, kabla hatujaenda mbali tu, kabla sijaachana na wewe, watani wenu wanaonekana wameondokewa na baadhi ya wachezaji na nyinyi mmeondokewa na Tuisila. Hauoni kama Tuisila inaweza ikawa pengo kwenu?
Sisi Tuisila tunaweza kusema kwamba ni pengo, lakini hatuwezi kulitilia uzito sana kwa sababu hata alipokuwepo bado ubingwa hatukupata. Kwa maana hiyo, na hicho kinaweza kuwa sababu ya kumuuza Tuisila ili kutaka kuboresha ili ubingwa upatikane. Ndio maana akaletwa mtu mwingine.
Bana, inasemekana huyu aliyekuja sasa hivi Morocco alikuwa anamweka benchi Tuisila.
Alikuwa anamweka
Benchi Tuisila kipindi kote ICV.
Morocco. Maanake Morocco mimi sijamjua vizuri, lakini unasema kwamba ndiye alikuwa anamweka Tuisila Kisinda.
Benchi Tuisila.
Inawezekana, lakini sizungumzii swala la kumweka Tuisila Kisinda benchi. Mimi nazungumzia kwamba wale viongozi na naamini wamejiridhisha kabisa kuweza kujua kabisa kwamba akitoka Kisinda aletwe yule. Kwa maana gani? Kisinda alipokuwepo tukipata kile tulichokihitaji. Sasa kwa sababu kuna kitu tunahitaji, basi Tuisila aondoke aje Morocco. Kwa hiyo inawezekana no unalisema likawa kweli.
Nalo?
Unalisema wewe inawezekana likawa kweli kwamba wewe ndio umesema Tuisila.
Alisema mimi, unasema wewe. Ushanigeuzia kibao. Wewe si ndio unasema hapa? Unasema Tuisila.
Wewe ndio uliosema kwamba huyu Morocco ndo mimi si
Inasemekana. Inasemekana yani.
mimi nikasema sina uhakika na hilo, lakini kulingana na wewe jinsi anavyozungumza inawezekana na viongozi wenyewe hilo wameliona, ndio maana wakamtoa Tuisila wakamleta Morocco, kwa sababu kile kilichokuwa kinatakiwa msimu uliopita hakikupatikana. Sasa kwa maana hiyo ndio maana ya kumtoa Morocco, ya kumtoa Tuisila wakamleta Morocco, ndio nikakubaliana na wewe nikasema unaulisema inawezekana likawa kweli. Unajua inawezekana, maana yake mimi sina uhakika na hilo kwamba alikuwa anamweka benchi au alikuwa mweki benchi.
Bana, usajili wenu unaonekana si haba, kwamba mmeamua kwenda kushindana kimataifa. Wewe kama shabiki wa Yanga unauzungumzaje kwanza?
Kwanza kabisa mimi kwa majina naitwa Hamza Abdalla Alfani aka Baba Abui. Nimefurahi usajili unaofanywa sasa hivi.
Kwa hiyo wewe matarajio yako kama mshabiki wa Yanga?
Ami oya oya tu kama kawaida. Alafu sasa hivi msemo mmoja tu. Ipende Yanga uende peponi. Maana tuna Yesu sasa hivi.
Yesu?
Tuna Jesus.
Kwa ukipenda Yanga?
Sasa hivi ipende Yanga uende peponi. Ipende Simba uende jehanamu.
Hata jezi zinasema za Yanga kijani na njano, Simba nyekundu, na maana unaenda jehanamu moja kwa moja. Unakataa nini sasa? Ndio
Blaza kwa hiyo nyekundu naenda jana.
Tuna Yesu sasa hivi, Jesus. Yaani wewe ukiipenda Yanga unaenda peponi mazima moja kwa moja. Yesu yuko mbele yetu. Ndio hivyo. Utaki Jesus Morocco.
Yesu yuko wapi? Wewe yule ndio Yesu.
Unataka ufanye nini blaza? Tumemleta Yesu hapa sasa hivi. Ubingwa wetu oya oya kama kawaida. Au na lingine?
Bana, lakini Tuisila kaondoka.
Bwana utakuja kuniuliza baadaye.
Ndo maana nakuuliza Tuisila kaondoka.
Nani yule mwanariadha bwana? Yule mwanariadha.